Anabariki.
Asiye na chochote anabariki mwenye kila kitu.
Kuna siri hapo ndani. Mtu ana nguvu isiyo ya kawaida ya kubariki. Ninamwona hapa ya baraka za afya, baraka za ulinzi na usalama, baraka za uongozi, uzao na kuongezeka. Kwa hiyo Yakobo ambaye amebeba Abraham alikuwa ni masalio. Hata masalio wa leo tuna jukumu la kubariki watawala. Tuna majukumu ya kumwombea Rais Samia. Tuna majukumu ya kumwombea Rais Tshisekedi wa kule Kongo, vita isiendelee. Tuna majukumu ya kuombea Vladimir Putin pamoja na Zelensky wapatane. Tukitamka itatokea, na huo ndio ukweli unaotuweka huru.
Amen. Hao wana magari ya vita, wana majeshi makubwa, lakini hawana Mungu ambaye anaweza kunyamazisha vita. Wanahitaji kuwa na Mungu.
Naam.
Nani amfikishe Mungu kwao? Mimi na wewe. Tuna jukumu la kufanya kwa ajili ya watawala, ili Mungu awatumie kwa ajili ya kutawala vyema, wapokee baraka za Bwana. Ninashukuru Dr. Muneja kwa baraka hizi za kwanza kabisa ambazo mzee Yakobo akiwa ni Israeli Misri anazitoa kwa kundi la kwanza.
Amen.
Pastor Mwita, unaweza kuwa na cha kusema kwa makundi yanayofuata?
Nashukuru sana Mchungaji Makara Koroso. Ni kweli kuna makundi mawili mengine ambayo yalipokea baraka kutoka kwa mzee Yakobo. Sura ya 48 kitabu cha Mwanzo na sura ya 49 inazungumzia baraka kwa watoto wawili wa Yusufu, sura ya 48, na baraka kwa watoto wa Yakobo 12, sura ya 49. Yakobo anabariki wajukuu zake wawili hawa, yani Manase na Ephraim, kwa sababu Yakobo anatoa mwitikio wa jinsi Mungu alivyokuwa mwaminifu kwa kijana wake Yusufu aliyekwenda katika nchi ya ugeni, akadhani amekufa kabisa. Yakobo anatoa baraka hizi kwa mwitikio wa Mungu wa wema wake aliyoutenda kwa kijana wake ambaye ametunzwa katika hali ya usalama kwa muda wa miaka yote hiyo. Kadhalika sura ya 49 tunamuona tena Yakobo anabariki wanawe kuanzia mwana mkubwa Ruben mpaka mwana mdogo kabisa Benjamin. Na baraka hizi ukisoma katika sura hiyo unaona ni utabiri ambao ulikuwa unaonesha jinsi maisha yao yatakavyokuwa baadaye. Na katika utabiri huo inaonekana kwamba tabia za mtu zilivyokuwa ilikuwa inaleta matokeo yanayorandana na tabia yake. Vivyo hivyo tunaona kwamba kumbe basi tunavyoishi leo ni matokeo ya kesho. Ninadhani kuna haja ya kuishi kulingana na maelekezo ya Mungu. Ndizo baraka ambazo Yakobo alitoa kwa